Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Salama na ni kipindi kipya sasa hivi ambacho nadhani wiki hii imekuwa ni wiki ya tatu tangu kimeanza kuruka kupitia EATV aka East Africa TV, na of course episode ya tatu jana, Salama Jabir mtangazaji wa kipindi hicho alikuwa pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe katika mkoa wa Pwani, mwanadada mrembo, si ndio, JOKATE MWEGELO. Sawa, jana ndo alikuwa amekaa kwenye kiti cha Salama na. So jana ilikuwa ni Salama na JOKATE MWEGELO. Kuna vitu vingi sana ambavyo Jokate alipata nafasi ya kuvizungumza jana, na kikubwa ambacho kimenifanya mimi of course nitengeneze story hii ni machache ambayo jana JOKATE MWEGELO alipata nafasi ya kuyazungumza pale kwenye meza ya kipindi hicho ambacho kiliruka jana Alhamisi saa 3 kamili za usiku. Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo vilinigusa sana na moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya mimi nitengeneze story hii ni pamoja na pale ambapo Salama alipata nafasi ya kumuuliza Jokate kuhusiana na taarifa za uteuzi wake, taarifa za rasmi zile za yeye kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni rais wa serikali ya awamu ya tano ya Tanzania. Zilimkuta akiwa wapi, anafanya nini? Na of course Jokate akajibu hilo swali vizuri sana. Akasema of course alikuwa yuko njiani, alikuwa anajiandaa. Of course kwanza alikuwa yuko nyumbani anajiandaa kutoka kwenda kwenye maombi, na akawa yuko njiani, akapigiwa simu na mmoja kati ya marafiki zake wakubwa sana, si ndio, akiwa na furaha kweli kweli na akiwa yuko so excited, si ndio, akimpa hizo taarifa. Then hapo sasa swali jingine likaibuka, Salama pia akapata nafasi ya kumuuliza Jokate kwamba okay fine, alikuwa anajiandaa kwenda katika maombi, nini hasa ambacho kilikuwa kinatokea katika maisha yake, ama nini hasa ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yake mpaka akatengeneza utaratibu wa kutengeneza kundi la yeye pamoja na vijana wenzake kwa ajili ya kufanya issue za maombi pamoja na mambo kama hayo. Sasa hapo nadhani Jokate ndo akatengeneza story. Jokate anasema kwamba alikuwa katika wakati mgumu sana by then, alikuwa katika mazingira magumu sana kipindi hicho, kwa sababu aligundua kwamba amepoteza focus yake, si ndio? Ameacha kabisa kujitambua kwamba yeye ni nani na anahitaji nini, na hasa baada ya kugundua kwamba watu wengi ambao walikuwa wakimzunguka kipindi hicho, ambao walikuwa akifanya nao mitikasi hapa na pale, issue za kiuchumi, si ndio? Lakini pia hata wale marafiki zake wa hapa na pale ambao alikuwa na hang out nao kipindi hicho, wengi hawakuwa real, na of course wengi walimpoteza, wengi walimfanya sasa aache kufocus na kile ambacho of course alikuwa na focus nacho tangu akiwa mtoto mdogo. So alikuwa ameachana kabisa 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 na watu wengi, alikuwa amepunguza sana marafiki, si ndio? Alikuwa na marafiki wachache sana, sawa, na akatengeneza kundi hilo la vijana ambalo walikuwa wanafanya maombi katika siku kadha wa kadha za wiki, si ndio? Lakini pia anasema ni wakati ambao alikuwa yuko desperate hivi sana, si ndio? Alikuwa kama ana stress hivi, alikuwa kama amepoteza mwelekeo, alikuwa hajui nini afanye, alikuwa katika wakati mgumu sana kama kijana na katika wakati mgumu sana kama mtoto wa kike. Na kundi hilo ambalo walilitengeneza kama vijana kwa ajili ya maombi, of course lilikuwa ni kundi la kuweza kumrudisha kwenye focus yake, kumrudisha kwenye track yake, lakini pia ilikuwa ni pamoja sasa na kupata nafasi ya kuzungumza na Mungu wake, si ndio? Kumuomba amrudishe katika track, amrudishe katika focus yake, lakini pia amfungulie njia mpya pamoja na kuona sasa ni nini hasa ambacho alitakiwa kufanya. Kwa hiyo uteuzi wa ukuu wa wilaya ama hiyo nafasi ambayo amekuwa nayo kwa muda sasa hivi kama wa miaka kama mitatu, ni kama jibu la maombi ambayo of course alikuwa akifanya by then. So Jokate kupitia kipindi hicho cha Salama na amepata nafasi ya kuzungumza vitu vingi sana, na ni interview ambayo imeweza kugusa watu wengi sana, kwa sababu pia nimeona watu wengi sana wakishare baadhi ya clip, lakini pia nimeona watu wengi sana wakitoa comment zao katika mitandao, namna ambavyo Jokate alipata nafasi ya kuzungumza jana pamoja na mambo kama hayo. Sasa hii inatufundisha nini? Hii inatufundisha wakati mwingine katika maisha kuna mambo mengi ambayo labda pengine unaweza kuyapitia ambayo sio mazuri, yanaweza kukupoteza kidogo, yanaweza kukutoa katika focus yako, yanaweza kukutoa katika track yako, lakini nadhani maombi ama Mungu ni sehemu pekee ambayo sisi kama vijana tunaweza tukakimbilia, ama binadamu yoyote anaweza kukimbilia, na ukipiga goti la kweli na ukimuomba Mungu pengine anaweza kukupa njia sahihi wapi upite, wapi uende, ama anaweza kukuletea tu njia sahihi mbele yako, na of course wewe tu kaamua kupiga hatua na kuweza kufanya hayo. Big up sana kwa JOKATE Mwegelo, amekuwa kiongozi mmoja kati ya viongozi vijana ambao amekuwa akifanya kazi nzuri sana pale Kisarawe. Tunaamini kwamba Rais Magufuli anamuona vizuri, anaweza pengine akaona namna gani anaweza kufanya kitu kingine labda pengine na kumpandisha cheo zaidi, pamoja na issue kama hizo. Mtazamaji, una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Unajua nini cha kufanya, si ndio? Acha comment yako hapo kwenye sehemu ya comments. Kama kuna swali lolote liulize, mimi nitalijibu, si ndio? Lakini pia kama bado huja subscribe, hakikisha unapata nafasi leo ya kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Of course hiyo itakufanya upate notification kwenye kila story ambayo tunakuwa tunaipandisha hapa. Lakini pia usisahau ku like pamoja na kushare story hii pamoja na story zingine zote hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates.